Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Tunaendelea na somo letu linalosema zaka ama fungu la kumi kabla na baada ya msalaba, na hichi ni kipindi chetu cha tatu, na tumekwisha kuangalia mambo mazuri tu hapo katika kipindi cha kwanza na cha pili, na kipindi hichi tutaendelea kuangalia tena mambo kadha wa kadha. Na katika kipindi hichi pia nataka tuanze kwa kuangalia hoja ya watu wanaosema kwamba Yesu aliondoa swala la kutoa fungu la kumi. Je, ni kweli? Na kama ni kweli kivipi? Na kama si kweli alifanya nini? Kwa hiyo kabla ya kuendelea tu nikumbushe kwamba pia mafundisho haya yanapatikana kwa njia ya video katika YouTube, tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Lakini kama ungependa kupata kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram, sio Instagram, Telegram. Na kwa maana hiyo kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Nenda kwenye Play Store, pakua hiyo application, ushapakua tusumie ujumbe mfupi tusema niunge, tuma katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Natoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukinisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo na kuhamasisha wengine nao waweze kujifunza kama wewe. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu, nasema asante sana sana. Na mwisho natoa shukrani kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye kwa sadaka yako ya upendo ya kila mwezi umekuwa ukichangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio. Nasema asante sana. Neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidishwe katika maisha yako ili uzidi sana katika kila kazi njema. Kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza, karibu katika mafundisho ya Kristo, sehemu ambayo tunakufundisha kufikiri kama Kristo. Kama umekuwa ukifundishwa kufikiri kama Adamu, basi mwanzo utakapoanza kusikiliza mafundisho haya yatakuletea shida kidogo. Usikasirike ukazima redio ama ukatoka kwenye grupu. Tafadhali nipe siku tatu, zinamtosha Roho Mtakatifu kuleta mabadiliko ndani mwako, nawe utaweza kufurahia na hivyo kuweza kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Sorry. Okay. Tunaendelea na somo letu linalosema zaka kabla na baada ya msalaba, ama fungu la kumi kabla na baada ya msalaba. Tumekwisha kuangalia mambo kadha wa kadha. Niendelee kupigia msumari jambo moja kwamba kama inapofika kwenye swala la kutoa fungu la kumi ama zaka, mtazamo wako ni wa sheria, wa torati, wa amri kumi. Maana yake ni kwamba utatafuta kuchenga usitoe, na hata ukitoa utatoa ukiwa una manunguniko na malalamiko ndani ya moyo wako. Lakini kama wewe mtazamo wako kwenye swala la fungu la kumi ni mtazamo wa neema, utakuwa una furaha na shauku ya kutoa. Utatafuta fursa ya kutoa badala ya kutafuta kutokutoa, na utakapokuwa ukitoa utakuwa umetoa umejaa furaha na changamko la moyo. Baada ya kusema hayo basi, tuendelee. Tulikuwa tuna hoja kadhaa tumeangalia. Pointi kubwa ya mwisho nilimaliza nayo katika kipindi kilichopita, tulikuwa tumeangalia Malaki 3:9 kwamba anasema, labda tukarudia kusoma kidogo pale, alafu nikumbushie tu kitu kidogo tuendelee. Malaki 3 mstari ule wa niseme wa 8 mpaka wa 9, anasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mnaniibia zaka na dhabihu. Kwa hiyo anasema ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa lilote. Kwa hiyo tukaona kwamba Mungu anazungumzia kulaani taifa lote la Israeli, sio mtu mmoja mmoja. Na kwa bahati mbaya kwenye mafundisho yetu kwenye makanisa wanafundisha kama vile analaani mtu mmoja mmoja, lakini hapa anazungumzia kulaani taifa lote. Kwa hiyo kwa maana hiyo waliokuwa wanatoa fungu la kumi na waliokuwa hawatoi fungu la kumi wote wanalaaniwa, kwa sababu huwezi ukaniambia kwamba katika taifa zima la Israeli watu wote walikuwa hawatoi fungu la kumi. Na tukasema kama huo ndio ukweli, shida nini? Tukaona kwamba shida ilianzia kwa makuhani ambao leo hii tungewaita watumishi wa madhabahuni ama watumishi wanaosimamia huduma na makanisa.
Nadhani ndio lilieleweka. Lakini pia nikakwambia kwamba wewe kama Mkristo, mtu uliyezaliwa mara ya pili, ambaye unaishi chini ya neema, ambaye unaishi baada ya kazi ya msalaba, hauwezi ukalaaniwa kwa laana. Kwa nini? Kwa sababu Wagalatia 3 mstari ule wa 13 anasema Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya Torati. Laana ya Torati. Sasa anasema Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Kwa Yesu Kristo alifanywa laana kwa ajili yetu. Hiyo ni sentensi ambayo nataka uishike. Na kwa sababu ya yeye kufanywa laana kwa ajili yetu, ina maana automatically alituondoa na kutukomboa kutoka katika laana ya Torati, na kwa sababu hiyo pia kutoka katika laana nyingine yoyote. Nitarudia tena. Anasema Yesu Kristo alifanywa laana kwa ajili yetu. Kwa sababu hiyo, kumbuka nilifundisha huko nyuma na nitarudia kusisitiza tena kwamba laana haiondolewi kwa kuvunjwa wala haiondolewi kwa maneno. Laana inaondoka kwa kufa. Na ndio maana Yesu Kristo akawa laana, kwa sababu laana ni mtu mwenyewe. Yaani ukilaaniwa wewe ndo unakuwa laana, na sisi tulikuwa ni laana. Kwa hiyo Yesu ikabidi awe laana ili sisi tuwe baraka, mstari wa 14. Kwa hiyo alipokuwa laana, sio tu kwamba alituokoa kutoka katika laana ya Torati, lakini pia ni katika laana nyingine zote. Kama kuna laana yoyote katika maisha yako, basi hiyo laana haina uhalali, kwa sababu Yesu Kristo alikuwa laana kwa niaba yako. Kwa hiyo kama ukoo wenu labda ulikuwa umeingia agano na sijui huko nyuma, na kwa maana hiyo ukoo wenu ukavunja hilo agano, na kwa maana hiyo laana ambayo ilikuwa imetamkwa juu ya hilo agano, maana yake ni kwamba inatembea sasa katika vizazi vyenu. Maana yake ni kwamba kwa sababu ya Kristo wewe umekombolewa, hauko chini ya laana. Tunakwenda sawa sawa? Kwa hiyo nikasema kwa sababu hiyo basi, anaposema kwamba mmelaaniwa kwa laana, sisi tuliozaliwa mara ya pili hatuwezi kulaaniwa kwa laana. Tunakwenda sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu ya Kristo. Kwa hiyo nikaliweka hilo, nikasema usikubali mtu akakutishia. Lakini sasa hiyo ni kwa upande wa wale ambao walikuwa wanakulazimisha kutoa. Lakini kuna kundi lingine la pili linasema huyu Yesu alipokuja pia aliondoa swala zima la kutoa fungu la 10. Swala zima la zaka Yesu aliliondoa. Okay. Na wengi wakisoma either wanatumia Mathayo 23:23 ama wanatumia Luka 11:42. Kwa hiyo nataka tukaangalia mara moja pale kabla ya kuendelea. Kwa hiyo tuende kwenye Luka 11:42. Luka 11:42 anasema hivi. Huyu ni Bwana Yesu anaongea. Anasema, lakini ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwatoa zaka za mnanaa na mchicha na kila mboga, na huku mwaacha mambo ya adili ama ya haki na upendo wa Mungu. Iliwapasa kuyafanya hayo ya kwanza bila kuyaacha hayo ya pili. Sasa ya kwanza ni yapi? Ya kwanza ni zaka za mnanaa na mchicha na kila mboga, na ya pili ni nini? Ni mambo ya adili na upendo. Kwa anasema iliwapasa kuyafanya hayo ya kwanza bila kuyaacha hayo ya pili. Kwa hiyo Yesu akusema acheni kutoa zaka mtembee katika adili na upendo. No. Anasema yes, toa zaka, lakini wakati huo pia hakikisha kwamba unatembea katika adili na upendo. Kwenye Biblia ya, ngoja niangalie Biblia neno anasemaje? Neno ameweka vizuri. Anasema lakini ole wenu Mafarisayo, kwa maana mnampa Mungu zaka za mnanaa, mchicha na kila aina ya mboga, lakini mnapuuza haki na upendo wa Mungu. Iliwapasa kufanya haya ya pili bila kupuuza hayo ya kwanza. Kwa hiyo unaweza kuona ugomvi ni ule ule. Kama walivyokuwa makuhani kwenye Malaki wanalalamikiwa kwamba hawamheshimu Mungu na wanaleta vitu vya ovyo ovyo, na kwa maana hiyo hapa pia anazungumza kwamba hawa Mafarisayo ni mabingwa sana wa kuleta zaka, lakini shida yao ni kwamba Yesu analeta zaka, lakini kuna kitu wamekiacha. Wameacha nini? Wameacha swala la nini? Wameacha swala la haki na kutembea katika upendo. Na kwa maana hiyo unaanza kupata picha nyingine ambayo nitakuja kuirudia kuzungumza huko mbele, kwamba kutoa zaka bila upendo ni sifuri. Na watu wengi wanatoa zaka bila upendo. Watu wengi wanatoa zaka kwa sababu wanasukumwa na hofu. Watu wengi wanatoa zaka kwa sababu wanasukumwa na hofu, na wala hawatoi zaka kwa sababu wanasukumwa na upendo. Kwa lugha nyingine, hawatoi zaka kwa sababu wanampenda Mungu.
Wanatoa zaka kwa sababu wameambiwa usipotoa zaka Mungu ataichukua hiyo hela kwenye matibabu, Mungu ataichukua hiyo hela kwenye hasara ya biashara yako, Mungu ataichukua hiyo hela kwenye watu kukuibia na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo wanatoa fungu la kumi ama zaka kana kwamba wanamlipa mafia. Wanatoa fungu la kumi kana kwamba wanamlipa ni nani mafia, ndio hiyo ni njia sahihi. Lakini Bwana Yesu anasema, ninasema sikiliza, toa fungu la kumi lakini hakikisha pia unaenenda katika upendo na katika haki. Kwenye nani swala hili lilikuwa limezungumzwa kwenye Mathayo 23 anasema hivi: ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiache. Kwa hapa kwenye Mathayo anaongeza, anasema kuna swala la rehema, kuna swala la imani, na swala la haki. Kwa anasema rehema iwepo, haki iwepo, imani iwepo, upendo uwepo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ninapotoa zaka alafu nikawa siitoi kwa imani, nikawa siitoi kwa upendo. Unaona mambo ambayo ameyataja hapa? Nikawa siitoi kwa imani, nikawa siitoi kwa upendo, lakini pia sitegemei rehema ya Mungu, nategemea haki yangu mwenyewe. Maana yake rehema hapa maana yake ni kwamba nategemea rehema ya Mungu, kwamba nahesabiwa haki sio kwa sababu ya kile nilichokifanya, lakini kwa sababu ya rehema. Mungu amenichagua. Actually kusoma mara nyingi Daudi alikuwa anasema kwamba Mungu anafurahishwa na watu ambao wana hofu ya Mungu na watu ambao wanategemea rehema ya Mungu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba napopeleka fungu la kumi sikutakiwa nitegemee haki yangu mwenyewe, sikutakiwa nitegemee juhudi zangu mwenyewe. Nitakiwa Yesu, nimepata fursa kutoa fungu la kumi, lakini natoa kwa sababu nampenda Mungu, natoa kwa sababu najua aliniwezesha ni Mungu, na ni kwa sababu ya rehema yake ndio maana nimepata fursa kutoa fungu la kumi. Na ili fungu la kumi natoa kwa imani nikitarajia yale ambayo Mungu alisema nitayapata kwa sababu ya kutoa fungu la kumi nitayapata. Kwa hiyo niseme hivi tena, hakuna sehemu yoyote Bwana Yesu alisema msitoe fungu la kumi. Sasa nafahamu, kabla hujakimbia mbali, kwamba wakati Yesu anazungumza hivi ilikuwa ni bado chini ya agano la kale, agano jipya lilikuwa halijaanza bado. Na nilichokuwa nataka kuonyesha hapa ni kwamba hakusema kwamba kutoa fungu la kumi ya zaka ni kitu kibaya. Alisema mnatakiwa pia mtoe. Sasa hili swala la zaka linaleta utata. Kwa hiyo nikasema vipindi vilivyopita kwamba sisi tuliozaliwa mara ya pili ambao tuko chini ya neema, maana yake tunaishi baada ya kazi ya msalaba ya Yesu Kristo, sisi tuko chini ya ukuhani wa Melkizedeki. Tunatoa matoleo yetu chini ya ukuhani wa Melkizedeki. Na wale waliokuwa kwenye sheria Torati ya Musa, basi maana yake ni kwamba wanatoa zaka zao na kufanya mambo yanayomhusu Mungu, wanafanya kwa ukuhani wa nani? Ukuhani wa Lawi. Sasa kwa sababu hiyo nataka tuanze kwenda hatua mdogo mdogo sasa. Twende kwenye Wagalatia. Wagalatia tuanze kuweka msingi sasa, tuanze kwenda vizuri. Wagalatia 3, nataka tuanze mstari ule wa 7. Wagalatia mlango wa 3 tutaanza mstari ule wa 7 mpaka wa 9. Anasema hivi: fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Abrahamu. Anasema fahamuni basi wale walio wa imani hao ndio wana wa Abrahamu. Tuko sawa sawa? Okay. Kwa hiyo tumekuwaje wana wa Abrahamu? Anasema kumbuka wa imani ni wakina nani? Ukirudi kwenye Wagalatia mlango wa 2 mstari wa 16 anasema hivi: hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria, maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Kwa anavyosema wale wa imani, maana yake anasema wale ambao wanamwamini Yesu Kristo na kwa maana hiyo wamepata haki kwa njia ya imani, ndio wanaitwa wale walio wa imani. Kwa hiyo sasa turudi kwenye Wagalatia 3 tusome mstari wa 7. Kwa hiyo anasema hivi, anasema fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Abrahamu. Alafu anasema na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Abrahamu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Kwa hiyo anasema kwamba Abrahamu alihubiriwa Injili, alihubiriwa habari njema, akaambiwa Abrahamu, kupitia wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Kupitia wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Kwa nini watabarikiwa? Watabarikiwa kwa sababu watakuwa wamepata haki inayotokana na imani. Kwa haki inayopatikana kwa imani inasababisha mimi niwe nimebarikiwa. Ninabarikiwa kwa sababu ya haki inayopatikana kwa imani. Abrahamu alipata haki kwa imani na ndio maana alikuwa ni mbarikiwa wa Bwana. Abrahamu akamwamini Mungu na ikahesabiwa kwake kuwa haki. Mwanzo 15 mstari wa 6. Kwa hiyo anasema mstari wa 9 basi. Anasema basi hao walio wa imani hubarikiwa imani. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Kwa hiyo mstari wa 7 amesema kwamba sisi ni wana wa Abrahamu kwa sababu tuko katika imani. Na mstari wa 8 anasema kwamba tumebarikiwa kwa sababu tumehesabiwa haki kwa imani. Na 3 anasema kwamba kwa kuwa sisi ni wa imani basi tumebarikiwa pamoja na Abrahamu. Mambo matatu. Kwa moja, sisi ni wana wa Abrahamu kwa sababu ya imani kwa Yesu Kristo. Mbili, sisi tumekuwa ni yenye haki, tumebarikiwa kwa sababu sisi tuna haki ya imani kwa sababu ya kumwamini Yesu Kristo. Na tatu, sisi tumebarikiwa pamoja na Abrahamu kwa sababu sisi tuko katika imani. Imani, imani, imani. Kwa imani imetufanya tuwe wana wa Abrahamu. Imani imetufanya tuwe na haki mbele za Mungu. Na hii ni imani kwa Yesu Kristo imetufanya tuwe wana wa Abrahamu. Imani kwa Yesu Kristo imetufanya sisi tuwe wenye haki mbele za Mungu. Na imani kwa Yesu Kristo imetufanya sisi tubarikiwe pamoja na Abrahamu alikuwa mwenye imani. Tunakwenda sawa mpaka hapo? Sasa kabla ya kwenda mahali, niruhusu niruke nisome mstari ule wa 29. Alafu anasema hivi, na kama ninyi ni wa Kristo, yani ni mali ya Kristo, basi mmekuwa uzao wa Abrahamu na warithi sawasawa ile ahadi. Kwa hiyo pia anasema basi kwamba na sisi tumekuwa warithi wa ahadi kwa sababu ya kuwa mali ya Yesu Kristo. Ama imani yetu kwa Yesu Kristo imetusababisha sisi tuwe ni nini? Warithi wa ahadi aliyopewa Abrahamu. Kwa imani imetufanya tuwe wana wa Mungu ama uzao imani imetufanya sisi tuwe wana wa Abrahamu ama uzao wa Abrahamu. Alafu imani imesababisha sisi, imani kwa Yesu Kristo imetufanya tuwe uzao wa Abrahamu, na imani kwa Yesu Kristo imesababisha sisi tupate haki mbele za Mungu, na imani kwa Yesu Kristo imesababisha sisi tubarikiwe pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani, na imani kwa Yesu Kristo imesababisha sisi tuwe warithi wa ahadi ambayo alipewa Abrahamu. Mambo manne yote imani, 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 imani. Sasa nikakwambia vipindi vilivyopita viwili kwamba sisi tunabarikiwa pamoja na Abrahamu, hatubarikiwi pamoja na Musa. Na kwa maana hiyo basi mtu kukusomea baraka za kwenye Kumbukumbu la Torati 28 maana yake sio sahihi. Angeweza akasoma tu kukufundisha kama vile sifa na tabia za baraka, lakini asiseme kwamba wewe unapata baraka kwa kutii. Wewe unapata baraka kwa sababu Yesu alitii na wewe ukamwamini na ukazaliwa mara ya pili, na ulipozaliwa mara ya pili ukazaliwa kuwa mtu aliyebarikiwa. Sasa kama sisi tunabarikiwa pamoja na Abrahamu, moja, na mbili, sisi ni wazao wa Abrahamu, mbili. Kwa hiyo kuna kitu cha kujifunza. Kwa hiyo Abrahamu ni baba yetu kwa jinsi ya mwili kwa sababu ya imani, ndivyo Biblia inavyosema. Okay. Angalia kwa mfano Warumi 4 mstari wa kwanza. Anasema hivi: basi tusemeje juu ya Abrahamu baba yetu kwa jinsi ya mwili? Kwa maana ikiwa Abrahamu alihesabiwa haki kwa jinsi ya matendo yake, analo la kujisifia, lakini si mbele za Mungu. Maana maandiko asemaje? Abrahamu alimwamini Mungu, ikahesabiwa kwake kuwa haki. Kwa anaendelea kuzungumza, kwa anasema mstari wa 11. Anasema naye Abrahamu alipokea dalili hiyo ya kutahiriwa, muhuri ya ile haki ya imani aliyokuwa nayo kabla hajatahiriwa, apate kuwa baba yao wote waaminio, ijapokuwa hawakutahiriwa, ili na wao pia wahesabiwe haki. Tena awe baba ya kutahiriwa kwa wale ambao si waliotahiriwa tu, bali pia wanazifuata nyayo za imani yake baba yetu Abrahamu aliyekuwa nayo kabla hajatahiriwa. Kwa hiyo anasema Abrahamu ni baba ya waliotahiriwa na wasiotahiriwa kama watakuwa wana imani katika Yesu Kristo. Kwa sababu Abrahamu mwenyewe alihesabiwa haki kwa imani. Baada ya kusema hayo, twende tukamwangalia sasa. Kwa kuwa sisi tumebarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Twende kwenye Mwanzo 14. Mwanzo 14. Maana kuna watu wanasema sasa fungu la 10 ama zaka, tuko chini ya neema tutoe tena. Fungu la 10 ilikuwa ni kwenye sheria. Safi kabisa. Lakini ngoja tufanye hivi. Kabla ya kwenda kule kwenye Mwanzo 14, hebu tukiwa kwenye Wagalatia 3, tena kwenye Wagalatia 3 tena. Tukaangalia kitu kimoja, utanisamee. Tena Wagalatia 3 na mstari ule wa 16. Anasema basi ahadi zilinenwa kwa Abrahamu Na kwa mzao wake. Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yani Kristo. Na kwa kuwa sisi ni mali ya Kristo, tumekuwa warithi wa hiyo ahadi. 17. Anasema nisemalo ni hili, agano lililothibitishwa kwanza na Mungu, Torati iliyotokea miaka 430 baadaye haliitangui hata kuibatilisha ile ahadi. Kwa hiyo sasa sisi tumepata ahadi kwa njia ya imani, na kwa maana hiyo hata Torati ilipokuja miaka 430 baada ya Mungu kutoa ahadi kwa Abrahamu, hii Torati sheria haibadilishi, haitangui, haiondoi ile ahadi. Kwa hiyo kumbuka, Torati, sheria, amri 10 zimekuja miaka 430 baada ya Mungu kuingia agano na Abrahamu. Sasa twende kwenye Mwanzo 14. Kuna vita ilitokea hapa, Lutu na wenzake wakatekwa, alafu Abrahamu akaenda kumsaidia. Kwa hiyo tuanze mstari wa 17. Mwanzo 14:17. Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka kumlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu, kumbuka ndo kuhani wetu mkuu, akaleta mkate na divai, inawakilisha ni Injili, kazi ya msalaba, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. 19. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mkononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Mfalme wa Sodoma akamwambia Abraham, nipe mimi hao watu na hizo mali uchukue wewe. Abraham akamwambia mfalme wa Sodoma, nimeinua mkono wangu kwa Bwana Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi, ya kuwa sitatoa uzi wala gidamu ya kiatu wala chochote kilicho chako, usije ukasema nimemtajirisha Abraham. Kwa Abraham baada ya kupiga wale wafalme ambao walikuwa wamewateka kina Lutu, wakawapora na kuwanyang'anya vitu, na alivyorudi na vile vitu akakutana na Melkizedek. Sasa tutazungumza habari ya Melkizedek sana kipindi kinachokuja, kwamba Melkizedek akambariki, na huyu Melkizedek alikuja na mvinyo na mkate, ikiwa ni ishara ya kazi ya msalaba. Tunakwenda sawa sawa. Na baada ya kumbariki Abraham, kumbuka amembariki Abraham kwanza, baadaye Abraham akatoa fungu la 10. Sisi kumbuka tumekwisha kubarikiwa kwanza. Kwa natoa fungu la 10 sio ili nibarikiwe, natoa fungu la 10 kwa sababu nimebarikiwa. Kwa Abrahamu akatoa kwa sababu tayari ameshabarikiwa. Kwa Abrahamu alitoa fungu la 10 miaka 430 kabla Torati, sheria, amri 10 haijaja. Kwa hiyo swala la fungu la 10 sio swala la Torati wala swala la sheria. Ni utaratibu wa kibiblia ambao Mungu ameuweka. Na Abrahamu hapa hatuoni sehemu yote amelazimishwa. Lakini pia tunafahamu miaka mingi baadaye Yakobo anakimbia, amechukua urithi wa ndugu yake Esau, kwa anakimbilia kule kwa Laban, alafu akapata ndoto, akaona ngazi imewekwa, nchi yake imefika mbinguni, malaika wanapanda na kushuka. Alafu Mungu akazungumza na Yakobo kwamba nchi yote nimekupa wewe, nitakurudisha hapa. Akampa ahadi za kutosha. Angalia nani alivyosema Yakobo, mstari wa 20. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae. 21. Nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa nini? Mungu wangu. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalo nipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Kwa Yakobo anamwambia Mungu, nitakupatia fungu la 10. Okay, Yakobo aliyatoa haya wapi? Yakobo ni mjukuu wa Abrahamu. Sasa tunafahamu, muda uniruhusu lakini tuende haraka haraka. Mwanzo 18, wakati Mungu anataka kwenda kupiga Sodoma na Gomora, tuanze mstari wa 18. Angalia Mungu anavyosema. Anasema hivi. Anasema, je nimfiche, mstari wa 17 anasema Bwana akanena, je nimfiche Abrahamu jambo hilo nilifanyalo? 18. Akiwa Abrahamu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. 19. Kwa maana nimemjua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Abrahamu ahadi zake. Kwa hiyo anasema namjua Abrahamu ataelekeza watoto wake, atawaelekeza watembee katika njia ya Bwana, atawaelekeza waweze kutembea katika haki na hukumu, ili mimi Mungu nipate fursa ya kuwahudumia. Kwa hiyo Na uwezo wa kusema kwa ujasiri kabisa, Yakobo alijifunza swala la kutoa fungu la kumi kwa Abrahamu ama kwa Isaka, kwa sababu Isaka alifundishwa na Abrahamu. Kwa hiyo Abrahamu alimfundisha Isaka, Isaka akamfundisha Yakobo, na nakuhakikishia pia hata na kina Yusufu walifanya hivyo hivyo. Lakini wote hawa walikuwa wanatoa kwa kuhani wao mkuu ambaye ni nani? Melkizedek. Kwa sababu ndio ukuhani ambao Abrahamu alikuwa chini yake. Mlango wa 14 anasema akutana na Melkizedek akatoa fungu la kumi baada ya kubarikiwa. Nini kilifuata? Kesho. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.